Asilimia kubwa wachezaji wanaotoka Europe wamekulia katika misingi sahihi ya football na wanakwenda kwenye misingi iliyo sahihi. Kwa hiyo ndio maana Maulid kama unavyosema mguso, umezungumzia mguso wa kwanza, yani ile touch ya kwanza
Wa kwanza ule.
Touch ya kwanza.
inakuonesha kama huyu ni mchezaji ama sio mchezaji. Umeona? Kwa hiyo touch yake ya kwanza tulivyoona katika mechi, nadhani ilikuwa ni mechi ya show off, nasema curtain raiser, eh? Mechi ya si curtain raiser exhibition, mechi ya maonyesho ambayo ya
Yeah.
Simba Day.
Simba Day, ndio mechi ya maonyesho ndio, ni kweli.
Simba Day. Mimi naziita mechi hivyo hivyo hivyo. Ilikuwa ni class ukweli, nikasema kama huyu ni mmoja kati ya wachezaji ambao ni bora, lakini baada ya mechi ya kwanza nadhani niliandika andiko refu sana. Ile andiko nilikuwa nazungumzia, nilipofika kwake nikasema ni mchezaji mmoja kati ya wachezaji ambao ni wazuri sana ambao wanahitajika kuvumilika. Kwa nini? Kwa sababu ya mazingira. Mazingira yanakuwa ni mengi, either climatism, either chakula, either lugha ya mawasiliano. Nikapata challenge, miongoni mwa challenge ndugu yangu Jemedari, ndugu yangu hapa akaniambia, lugha ya mpira ndani iko moja, lakini bado mimi nikiendelea kusimamia msimamo wangu kwamba inawezekana communication pia ikampa wakati mgumu, kwa sababu kwanza ule unajua zungumza Kiingereza kizuri, ni Mserbia, kwa at least unaweza kuwa mnazungumza. Of course lugha ya mwili inawezekana kaa katika movements za mpira na kila kitu, lakini pia hizo movement ambazo labda ametoka nazo kwao, ametoka au alikokuwa anacheza kwenye professionalism iliyokuwa juu, inawezekana zilikuwa zina wakati mgumu sana. Kuna kipindi unajua hata katika ndani ya CSMH juzi yenyewe unakumbuka, unajua kama kakasirika hivi kwa sababu kuna mpira mmoja ule banda alikuwa anatakiwa uingize ndani tu immediately, halafu yeye hakucheza, hakufanya chochote, hakufanya yeye kashaka kwenye nafasi, mikimbio yake ni mizuri, muda mwingi anakimbia kwenye nafasi, unaweza kaona tu ni mchezaji aina gani. Ukitaka kujua kama uliangalia ile mechi, kuna mpira mmoja alipewa, alafu ule mpira akataka kumpima pumzi defender aliyokuwa anamkaba kwamba hebu tukimbie, sio akasukuma moja mbili, afu akautanguliza tena mbele. Utajua ni mchezaji aina gani huyu, unajua anaonesha kuna kitu, na ndio maana interview yake alizungumza vitu vingi ambavyo vilikuwa vizuri. Miongoni mwa maneno machache asema, mimi najua my time will come na ninajua kiwango changu kiko vipi. So to me bado nasema huyu ni mmoja kati ya wachezaji wazuri ambao wametokea katika nchi ya Tanzania, na sio yeye, wako wachezaji wengi ambao wamekuja kizungu nchi hii, hata wale wa Brazil wale kina Jaja, watu walipiga piga sana kelele, lakini nadhani Jaja aliwahi kufunga goli moja hapo mechi na Azam, tena mechi kubwa, one of the best goal, nani goal class. Kuna vitu vinawasumbua tu katika mazingira ya aina yetu, lakini all in all wachezaji wengi ambao wanatoka Europe kidogo kwenye nchi zetu watakuwa wanapata shida, tofauti labda na wachezaji wanatoka Amerika ya Kusini ambao mazingira yao ya kucheza mitaani huko hayana tofauti sana na kwetu, japo wao kidogo wanazo facilities, lakini all in all is good player.
Sawa bana, huyo ni Dejan bwana, mzee wetu bwana.
Dejan.